Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Sophia Mjema ameahidi kufanyika uchunguzi wa haraka ili kupatikana chanzo cha moto uliosababisha vifo vya watoto watatu wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Buhangija. Mjema ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea na kuona athari zilizotokana na moto huo, huku akisema kuwa serikali itagharamia taratibu zote za mazishi ya marehemu wote. Shinyanga TV Online inakuletea taarifa hii kwa ukamilifu kamili. Nyuma ya kamera ni John Deki na mimi ni mtayarishi Michael Utou.
Alisikia harufu inayoashiria kwamba kuna kitu kinaungua, lakini ghafla akaona taharuki ya moto, akapiga mayowe. Askari waliokuwa rindo wakasogea, wananchi waliosikia sauti nao wakaja kushirikiana pamoja na jamii nzima kuokoa watoto. Bweni lililoteketea ni bweni B lililokuwa na wanafunzi 32 waliokuwa katika mahitaji maalum tofauti. Ni bweni la wasichana. Ndani ya bweni hilo kulikuwa kuna wanafunzi wasioona 11, wanafunzi viziwi watatu na wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi wapatao 18, na hivyo kufanya jumla ya wanafunzi waliolala katika bweni hilo kuwa 32. Lakini katika kitengo kizima wamelala wanafunzi 163. Katika mchanganuo ufuatao, wanafunzi wavulana wenye ulemavu wa ngozi 39 na wasichana wenye ulemavu wa ngozi 38 kufanya jumla kuwa wanafunzi 77 wenye ulemavu wa ngozi. Wasioona ni wavulana 9 na wasichana 11, na hivyo kufanya jumla ya wanafunzi wasioona waliolala ndani ya mabweni kuwa 20. Wanafunzi viziwi wavulana 31 na wasichana 35 kufanya jumla ya wanafunzi viziwi kuwa 66. Jumla kuu ya wanafunzi wote waliolala katika mabweni ni wanafunzi 163.
Kuna haja kubwa sana ya uongozi pamoja na mkoa wetu kwa ujumla na katika shule zetu zote, whether ziwe za boarding zisiwe za boarding, kuanzia leo afisa zimamoto kuwe kuna mafunzo ya wanafunzi lakini pia na walimu, ili waweze kupigana na moto hata wakati ambapo moto ule umeanza, kwa sababu kuna zile dakika 3 za ule moto, ingawaje ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo nategemea hilo, tulishaongea na ulishapanga na najua unaifanyia hiyo kazi, kwa hiyo najua hayo yatakuwepo. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuweza kuona kwamba ni jinsi gani tutakavyoweza kupambana na moto, lakini pia kujikinga katika haya. Tuwe tunavizimia moto, najua fire extinguisher nimeziona pale, lakini kwa bahati mbaya hazikutumika. Fire extinguisher yenyewe imeungua mle ndani. Sasa utaratibu ni upi? Taratibu fire extinguisher ikae pale ndani, kuna za nje hazikuweza kuzima moto, lakini na mengine. Sasa hapa leo kwenye shule hii ya Buhangija hapa tunaiangalia kwa utaratibu mwingine, kwa sababu ni eneo la shule ya watoto waliokuwa wanahitaji mahitaji maalum. Utaratibu wenu shule nyinyi mnapangaje? Wale wasioona wanakaa na nani mle chumbani? Wanaangaliwa vipi? Sababu hilo jukumu tumelichukua serikali na shule, kwamba tunakaa na watoto hawa lakini tunaangalia usalama wao. Sasa wakati ule ulikuwa ni usalama wa mambo mengine. Sasa usalama ule haukuwepo leo. Leo ni usalama wa moto. Hawa watoto wakikaa kule wanakaaje? Wanakaa na kina nani anaoangalia? Matron yupi anayetakiwa akae huko? Awe ndani mle katika chumba. Na hiyo ndio utaratibu ambao utakuwa mzuri, kwa sababu hata ukilala na mtoto wako nyumbani, si mnalala naye kule chumbani, au sio? Ili umuone akikohoa, unasema mtoto anakohoa leo usiku, nimemsikia anakohoa usiku mzima huyu, hakulala vizuri. Kwa utaratibu huu na shuleni uwepo. Kwa hiyo hayo ndio tutakayokwenda tutakapoulizana huko mbele. Lazima tuwe na ukali wa kuhakikisha kama tuko ndani ya bweni, bweni lisimamiwe. Kwa hiyo lazima tuangalie, hata kama ni wafanyakazi wako wachache, mjipange Kila bweni matron alale ndani, sio nje. Nasema wapi? Ndani ya bweni na sio nje. Kwa hiyo hayo ni maagizo sasa, kwamba tunapokuwa na mabweni yetu watoto wanalala pale. Watoto ni jukumu letu la kuangalia. Kila bweni matron alale ndani mle ya kuangalia, kwa sababu leo ilikuwa ni moto, nyingine ingekuwa sio moto, ingekuwa ni kitu kingine. Labda angeingia mwendawazimu tu akaingia mle akaanza kuwaumiza watoto, akawafunika na mito wasipige kelele, asubuhi kiamka asubuhi watoto wote wamekufa. Sasa matron akiwa mle ndani ni mtu mzima anayeona. Kwa hiyo mimi nasema tena sasa hivi hatuna majibu. Tunaacha wenzetu kwanza waweze kuangalia chanzo cha moto kilikuwa ni nini, lakini sasa usalama na uangalizi ni jukumu la kwetu